Kuja tu. Sasa ni nini sasa na wewe unakasirika? Unakasirika aje? Iko nini? Ni nini unasema?
Mimi ni lazima niseme ukweli.
Gani?
Juu mimi maneno yenye nimeishi kuficha, nimeficha kwa muda mrefu na imenishinda nguvu.
Gani? Mimi si nilikuwa nakuja pale kazini yako na naangalia kazi mnaenda. Mimi mimba inatoka wapi?
Sasa niko na mimba yako, mimba ni yako, Nyaito.
Mimi mimba
Acha kuniongelesha mimba na kunikaribia.
miezi hata umekaribia kufanya?
Mimi wewe umesikia? Umesikia?
Ningojea hapo. We. Wacha kulia nini? Ona, ona. Wachana na mambo ya watu. Wachana na mambo.
Wow, my good people, everywhere you are watching, of course, you're watching the number one channel for Umbea hottest pieces, spiced pieces of Umbea. Wow. I'm Stan, and of course, you are watching Pastor Show. We are recording this just one day after the wedding. Sijui mtaiona lini ama tutaiachilia lini, lakini kumbuka less than 1000 subscribers peke yake. Tufike pale kwa 100K silver button, tu celebrate sisi wote, tusababishe watu wangu, eh? Tusababishe ili tukiendelea kupokea umbea, tunapokea tukiwa tunajua tuko na silver button kwa mfuko. Mimi nawe takuwa ni furaha tele. Watu wangu, sitaki niongee sana, sitaki niandikie kwa mate kama bado ilhali bado wino upo. Wacha tuandikie na wino. Mkiangalia vizuri, sipendi kuongea sana wakati wa umbea. Sitaki kuinterrupt umbea, sitaki kuuliza maswali. Nataka umbea yenyewe ijitokeze. Catherine aka the famous Kate, umeitana ukaniambia unamtaka Nyaito hapa, ukaniambia unamtaka best maid. Ilikuwa ni fracas, vita, mapigano pale kanisani siku ya harusi. Je, leo kuna nini?
Ndio nilifanya hivyo. Na si kufanya juu ati nilikuwa nataka. Nilifanya hivyo juu nimenyamazia mengi. Na huu muda wote yenye nimekuwa nikinyamazia haya mambo, mimi sijakuwa nikifurahia hata kidogo. Nimekuwa nikigo through a lot. Hakuna mtu ako pande yangu. Hakuna mtu anataka kunisikiza. Yaani kila mtu ananiona ni kama mimi ni kitu hakuna. Sasa jana niliamua kufanya hivyo venye nilifanya juu kuna mambo nafaa kuanika juu nitaishi kuficha haya mambo hadi lini? Nitaishi kuficha hii maneno hadi lini? Niishi kupretend niko sawa lakini siko sawa.
Hiyo ni Nyaito nasikia anafika.
Ya, ni Bwana Nyaito akiwa na besi.
Acha wakuje niwaambie. Wakitaka wakosane, wakitaka waishi. Bora ukweli nimeusema.
Ah, wamekuja na wedding gown tena.
Anashindwa. Tuna ameweka kwa shingo.
Ah? Nyaito amekuwa sarakasi. Sarakasi tu.
Huyu mwanaume anakuanga sijui kaa ghasia na takataka ya mtu.
Ah? Wametembea kwa barabara.
Ana furaha.
Ah? Oh my goodness. Bwana Nyaito, mbona umekuja na neti ya harusi?
Halo. Si mimi nasikia ameitwa hapa ndio nakuja kujua ni nini.
Na mbona mmekuja na neti ya harusi?
Na kuna ha?
Mbona mmekuja na neti ya harusi?
Si bado tunaendelea kusherehekea. Si tulifanya harusi.
Eh, karibuni.
Iko shida.
We.
Umetuitia nini? Bado tunaendelea, tuko sawa.
Sasa tumetoka honeymoon.
Tunasherehekea.
Nipe kiti, nipe kiti.
Fanya aje? Eh?
Naomba mketi. Naomba mketi.
Kwani kuna shida kutembea na neno?
Hakuna shida. Harusi mbona haikuisha?
Haikuisha aje?
Ni harusi gani unaongelelea hapa? Mtu anasemanga harusi imefanyika kama ushavalishwa pete. Ni pete gani ilivalishanwa jana? Ndio useme harusi ilifanyika. Hakuna harusi ilifanyika. Na hii ni udoido tu wanaleta leta hapa na kujionyesha. Lakini hakuna kitu iko hapo.
Kwa hivyo kunaendaje?
Yeah?
Kunaendaje? Unaweza fafanua hapo vile unaongea?
Wewe ni mzee. Na nadhani mzee anaonanga mbali kuliko kijana iko juu ya mti. Kweli?
Tusonge hivyo kidogo. Tusonge hivyo ili tuone huu bibi harusi vizuri. Songa hivi bibi harusi. Bibi harusi.
Sasa unaona hata
Bi harusi.
Simama.
nakuja hapa na kuja kuharibu.
Na huyu si ni yule msichana alikuja saa ya kuvalishwa pete? Ndiye anajiita Cate.
Muulize, muulize, muulize.
Cate.
Sasa hii ndio unanijua? Sasa hii ndio sasa utaanza kunijua.
Shida iko wapi katikati yangu na wewe? Ndio ukuje uharibu harusi yangu.
Shida iko mimi na wewe. Shida iko mimi kati yangu na bwana yako. Hebu muulize.
Na unaniingiza hapo kwa nini mimi?
Muulize. Mimi kwani
Ni nini na iko wapi naingililia? Ungengojea niolewe ndio ulete hizo sarakasi zako.
kwanza unajua hizi mambo zako uolewe nini?
Harusi
Uzuri kenye nilikuwa nataka kudeliver ishafika nyumbani. Sawa?
inapita kwa hewa.
Wewe ulikuja sijui ka nini? So ni ulifanya mama yangu akafukuzwa sasa kwa streets. Uko kwa nyumba yenye alikuwa wamejenga na Nyaito. Uko kwa nyumba yenye walikuwa wamejenga na Nyaito. Mambo zote zenye Nyaito alikuwa na, yani pesa zote zenye Nyaito sasa anasherehekea nazo zenye Sue alikuwa anampatia. Unajua hivyo? Unajua huyo alikuwa mfanyikazi wangu wa mikono?
Su ni nani?
Ni gani hizi unaleta hapa?
Unajua hivyo?
Su ni nani?
Huyu ni bwana yangu.
Niambie kama unajua hizo. Wewe unakuja tu na kuolewa lakini hujui background ni gani, hujui nyuma kunacheza nini.
Mimi haja yangu ni bwana. Hizo zingine zote unaniambia hazinihusu.
Haja yako ni bwana.
Hakuna pahali naingililia.
Ndio maana nimeitana hapa. Ndio maana nimeitana hapa. Kama ungesikia mimi naitana na unasikia vizuri kabisa na hazikuhusu, haungekuja. Ndio maana umejileta. Sawa?
Sawa nini? Unajua sikuelewi.
Mi usingoje unielewe. Acha wewe. Hata huyu hanielewangi.
Unaniwestia masaa hapa. Sifai kukaa hapa. Hii ni masaa nafaa ni kuwa honeymoon.
Hata hii Pastor Show haijai nielewa.
Sawa? Sijui nafanya nini hapa.
Honeymoon gani? Hebu onyesha pete yenye ulivalishwa nione ndio alafu ni honeymoon gani inaenda kwa mtu bila pete?
Si ulikataa? Wewe ni mtoto wa Nyaito?
Lakini si tuko pamoja na yeye.
Acha kuniongelesha wewe kwanza, hufai kuwa ukiniongelesha.
Hata kama hakuna mambo ya net.
Unaniongelesha, unaniambia, unaniambia.
Neti si neno.
Unaongea unasema. Unasema nini?
Natakaje?
Huyu ndio mwanamke mwenye uliletanga ukafukuza mama yangu. Si ndio?
Unamuonaje?
Ulimleta kitu ya kwanza akafukuzwa, ukafanya afukuzwe na bwana yake na baba yangu.
Mimi nilifukuza mama yako, nilikuwa na mama.
Ulikuwa na yeye?
Mbona ulisimamisha harusi yangu?
Nilisimamisha harusi yako. Nilikuwa nasimamisha juu ulikuwa unatumia mama yangu.
Ulikuwa unaichezea karata nini? Ndio unakuja hapa kwa studio kuitana huko.
Ulitumia mama yangu.
Tumekuja. Sema shida yako.
Ndio maana sasa nimekupatia heshima sana, na kama muoni hiyo heshima yenye nimefanya.
Sema shida. Sema, mwambie shida yako.
Juu kama ningetaka kuchibua hii maneno ningechibua jana.
Siongei na
Sawa? Ndio maana nimewaita hapa kiheshima na msinikosee mimi heshima.
siongei na
Juu mimi mnanijua venye ni hufanya.
Nyaito.
Utafanya?
Nyaito. Si uongee na huyu msichana.
Mama yangu ako.
Unasikia vile
Mnajuana?
Pesa zote zenye sahii unasherehekea na huyu mwanamke, ni mama yangu
ananijibu?
No.
alikuwa anakuletea.
Na mbona unaongea ukiwa mpole hivi?
Unataka asimame anipige? Ama utachukua nguvu yake uanze kunipiga wewe?
Hebu muulize vile alisimamisha harusi.
Hakuna kitu iwezekani na hakuna kitu siwezi fanya saa hii.
Hai, hebu simama.
Niko na uchungu sana na wewe.
Hebu fanya formula. Hebu anza na example. Uone hii neti utaenda kwenyu bila nguo.
Hatujakuja kufanya mahesabu.
Nikio nimeirarua rarua hapa mimi.
Acha anasema.
Unanirarua ama unararua Nyaito?
Hii neti yenye umevaa.
Unaionea wivu? Nisimame unione.
Nakwambia udhubutu tu hivi kunikosea heshima na mimi nimeita hapa na heshima, uone utarudi kwako bila nguo.
Mbona jana mimi ulinikosea heshima?
Mimi si wewe nilikuwa nimekuja kuface, nilikuwa nimekuja kuface wewe bwana yako hiyo.
Na si ungemngoja atoke nje? Kwani alikuwa alale hapo?
Uchungu ukifika climax haingojangi kesho na dakika nyingine. Ni saa hiyo hiyo.
Wewe usinikumbushe.
Nisikukumbushe nini? Juu mimi ndio nilikuwa nakuoa, si uulize bwana yako mbona hakukuvalisha pete.
Juu ulikataa nivalishe, alikuvalisha?
Ingekuwa nakupenda angekuvalisha by force.
Mbona wewe uongei? Unafunika funika mdomo hapa aje? Si uongee.
Kate.
Hata kuniita Kate, mwambie bibi yako nini nimefanya.
Kate. Kate. Maneno gani umeniitia hapa? Umeita mpaka bibi yangu harusi.
Ninyamazie,
Bibi wangu harusi. Si useme ni nini umeniitia hapa? Sababu saa hii ningekuwa na mastarehe zangu natembea mahali mpaka napigiwa simu kuja haraka, kuna maneno iko hapa. Shida ni kama unaogopa, wacha nimuongeleshe. Nisikie vile ananiambia, na mimi akiniambia vitu ya ujinga.
Unaenda kumwongelesha kuhusu nini? Kama hujui. Ongea nikiwa hapa nisikie.
Ambia bibi yako. Saa hii hapa.
Hebu sikiza.
Mbele ya hizi kamera.
Hebu sikiza. Unaona ile kitu iko. Mimi sijui umeniitia nini. Sio umeniitia nini. Sawa?
Ujue nimekuitia.
Sawa.
Yenyewe uzee ni mbaya. Uzee na ningejua.
Na uzee si ugonjwa.
Uzee nikaa ni ugonjwa. Juu saa hii wewe nikaa umegosha gonjeka akili.
Uzee kwanza ni starehe mzuri sana. Hata wewe utaseeka. Utaseeka hata utaanza kujiuliza nilikuwa naongea na Nyaito nini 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 nini.
Na kama ndazeeka nifikishe hii ujinga hapa ni heri nikufie katikati. Ni afadhali nikufie katikati kuliko kufikisha hii uzee na mtu ana akili.
Unajua kama uko na wivu ati nimeoa.
Mama yangu ako wapi?
Ulikuwa unanitaka?
Mama yangu ako.
Kwani mimi sitaki kujua, sijui ako wapi.
Su ako wapi? Juu ya nini hujui?
Sijui.
Mbona hujui?
Sijui.
Mbona hujui?
Mimi mbona mnaniwestia time hapa?
Nitajua aje? Nitajuaje?
Mlikuwa mmenitia hapa nini?
Nitajuaje?
Mimi hata sio nilikuwa nimeita.
Nitajuaje?
Ukitaka unaweza rudi kwa nyumba.
Mi nafanya harusi yangu ama naenda kujua mambo ya mama yako?
Nataka unijibu. Jana uliingililia wapi ndio nisivalishwe pete?
Mimi siwezi kujua mambo ya mama yako na nikifanya harusi yangu.
Nimekwambia ingekuwa bwana wako anakupenda sana angekuvalisha pete by force mbele ya watu. Ungeshughulika na mimi, ungeshughulika na bwana wako akuvalishe pete.
Pete.
Na mbona hamtaki kuniambia nini katikati yenu?
Hebu wacha nimwambie, wacha hebu unajua pete sio kitu.
Mimi naingililia wapi?
Na mimi ndio uliza hizo maswali utauliza bwana yako.
Sikiza, pete sio kitu.
Sababu nilikuona. Na uniharakishie.
Uliona saa zile pastor alikuwa anauliza kama mimi mwenyewe nimekubali kila kitu, mamlaka yote ya jinsi ya kuchunga bibi niliitika. Yeye akaulizwa mamlaka yote kuchunga bwana, akaitika. Hiyo ndio kiapo. Ukishakula hiyo kiapo, mambo ya pete sio kitu. Pete ni nini? Hiyo ni chuma. Hiyo ni chuma.
Nyaito, ebu ongea chenye kinakula huyu msichana.
Hiyo ile umetoa kwa roho yako ndio iko kwa, ndio namuelezea.
Rudisha kwa pasta. Ongea ni nini haswa inakula msichana.
Anauliza mambo ya pete, ati kwa nini hatukuweka pete?
Na mamake, mbona anakuuliza mamake?
Mama yake ni nani? Mimi simjui.
Nyaito.
Wewe unajua huyu Sue anasema ati Su ni nini?
We Nyaito, ni wewe naongelesha.
Mtu anaitwa Su. Eh? Ha?
Wakati Matthew alikuanga Voi.
Elezea. Si alikuwa anakupea pesa unafanya ngoja, alikuwa anakupea pesa eh?
Unajua nini ilifanyika?
Unafanyia biashara na akanituma nichunguze hiyo biashara yake vile inaendelea.
Unajua nini ilifanyika?
Alafu ilifanyika nini? Ilifanyika
Unajua nini niko nayo yako?
nini? Mimi hebu sikia, naona huyu anataka kuharibu uhusiano wetu wa jana.
Wewe si ujibu swali ya mtoto.
Uliona jana bila nilikuwa naruka huko. Hebu sikiza, unaona ni gani hiyo?
Au usinianze kunitaita mtoto hapa.
Gani?
Ingekuwa mtoto
Juu wewe ni rika yangu.
Gani?
hamngeitika wito ya mtoto. Sawa? Mimi nimeitana hapa. So usiniite mtoto. Ingekuwa ni kwa mtoto mnakuja mngekuja.
Ulikuwa unakuja hapa uanze kulia na mniambie unalia nini?
Achalie
Machozi yangu isikuhusu. Na usiniingililie mimi. Ngoja nimalize kile nataka kusema.
Hebu harakisheni basi. Hebu ongea pia wewe. Magi.
Unajua nini niko nayo yako Nyaito? Yeah?
yangu gani?
Sano.
Nini?
Na hii kamera yako. Kenye mimi nataka kusema, sitaishi kuficha fisi. Sitaishi kuficha fisi ikuje nikule mimi. Tayari nishakuliwa kutosha. Na mimi mambo yenye nilikuwa nimeficha Nilikuwa natarajia ati nitazikwa nao, lakini saa hizi imenishinda nguvu. Kuna mambo ya kuongelelea ndio yenye nitasema na mtasikia. Sasa itakuwa upon you kukua kurudiana ama kuachana.
Ya kuwekelea mtu maneno ama ni kitu unaongea unajua.
Mimi hizi kamera nimeziambia.
Unaongea kitu unajua ama unafikiria? Unaongea kitu unafikiria ama kitu unajua?
So mimi ni fala. Mimi ni fala, si ndio? Mimi ni mjinga.
Endelea.
Niko na mimba yako.
Mimi. Mimi. Oh, niliokota mimba kwa miti nikakuletea. Hmm? Cate.
Mimba si matunda. Sawa?
Nyaito.
Fanya hivi. Fanya.
Nyaito.
Ngoja.
Hii maneno yote ulikuwa unajua Nyaito?
Waje. Unajua inaweza kuwa ameruka kichwa. Wacha nimuulize. Hebu kuja.
Na meruka kichwa. Unaniongelesha vibaya alafu uniite kando.
Ah, kuja. Kuja tu. Sasa ni nini sasa na wewe unakasirika? Unakasirika aje? Iko nini? Ni nini unasema?
Mimi ni lazima niseme ukweli.
Gani?
Juu mimi maneno yenye nimeishi kuficha, nimeficha kwa muda mrefu na imenishinda nguvu.
Gani? Mimi si nilikuwa nakuja pale kazini yako na naangalia kazi mimi naenda. Mimi mimba inatoka wapi?
Sasa niko na mimba yako. Mimba ni yako, Nyaito.
Mimi mimba
Eh. Acha kuniongelesha mimba na kunikaribia.
miezi hata umekaribia kufanya
Mimi wewe umesikia? Umesikia? Unasikia nini?
mimba.
Masikio yako siko wazi.
Mimi sina mimba yako tafadhali.
Sasa ni wewe umebeba mimba ama ni mimi nimebeba mimba?
Sasa imetokea wapi? Mimi hata kwa mtandao kuna mahali niliona mlikuwa na kijana ngine mkipigwa mapicha. Mimba inaweza kuwa ni yake, alafu unakuja kuniharibia harusi. Jana ndio huyo unanikimbiza. Sasa unaniuliza juu ya mama yako mdogo, na mama yako mdogo alikuwa mtu ya kurukaruka na kufanya nini nini, kuvunja vunja.
Nimeharibu harusi juu ya sababu mbili, Nyaito. Nilivunja harusi juu ya sababu mbili.
Mbona niliona alikuwa na nini, alifanya mkakosana na baba yako? Eh? Mlikosana na baba yako. Sasa imetokea wapi mimi sasa unakuja kuniharibia harusi yangu nimefanya? Sasa saa zile nimefanya harusi yangu imekuwa mzuri. Nilikula kiapo, nilikula kiapo.
Hakuna harusi umefanya.
Nikambusu na yeye akanibusu.
Hakuna harusi umefanya, Nyaito. Sawa?
Mambo ya pete, mambo ya pete sio kitu.
Hakuna harusi umefanya. Ndio umefanya harusi na mimi sasa kuja kama uko na bibi.
Mimi nimemaliza. Kiapo ndio kitu ya muhimu.
Lakini ukweli ni mimba ni yako, hata ukatae.
Hata koti, hebu mimba, hata tukienda kotini, unaona ukishika ile Bible namna hii, hiyo kitu unaapa inakuwa ukweli. Vile niliapa jana na harusi yangu hiyo nilimaliza.
Mimi acha kunichokesha, mimi unanimaliza mate kwa mdomo.
Mimi sina mimba yako.
Nishakwambia ukweli.
Hebu sikiza, mimba si yangu, mimba si yangu.
Sikiza, nimekwambia uzee ni kaa ni ugonjwa juu sasa akili yako ni kaa inaruka.
Ile kitu iko, wewe ndio unajua mwenye mimba, lakini si Nyaito. Unawekelea Nyaito ndio yake, sababu huyu mama yako naye unasikia, hata nilisikia nikitusiwa, nikitusiwa.
Mimba ni yako, Nyaito. Umesikia? Umesikia Pastor Show? Hii mimba ni ya Nyaito. Na nimeshaambia hizi cameras.
Hebu sikiza, unajua nilikuwa natusiwa, nilikuwa natusiwa ati hata mama yako ati alikuwa anaonekana kwangu, eh?
Mimba ni ya Nyaito. Sawa? We tukano ama ukose kutukanwa ama uimbiwe. Unataka kupigiwa piano ndio usikie?
Ala.
Unataka sasa nifurahi?
Sasa unataka mtandao sasa una shout ya nini? Wacha kushout. Wewe
Nilidhani wewe ni mbaba wewe ni mzee umekomaa, lakini haujakomaa.
mimi tulikuwa business na wewe, hatukuwa business na uhusiano yangu na wewe na kindoa, hmm?
Sasa unaruka juu bibi yako ako hapa. Si umwambie atoke ndio useme ukweli basi.
Mimi usiniharibie harusi yangu.
Ambia bibi yako atoke ndio useme ukweli.
Harusi yangu ilienda vizuri, saa hii tunasherekea. Sawa?
So wewe bibi ya Nyaito, ukitaka urudia bwana yako, lakini mjue mimba ni ya Nyaito na mtoto ni wake.
Wacha. Wachana na huyu. Huyu anakuja kufunja uhusiano yetu, mimi na wewe. Na vile sisi tulimaliza jana. Unaona analia pale. Kuna
Yaani Bwana Nyaito. Bwana Nyaito, hii maneno yote ulikuwa unajua.
Ona tukienda kwa simu ni kuonyeshe ile kitu alikuwa anafanya na mabarua nini nini nini, kaonekana picha zingine, huwezi amini. Singekuja nifanya harusi na wewe, eh?
Hata ninajuta.
Singekuja kufanya harusi na wewe na ati yako na mimba yangu, eh?
Uchungu upitishio mwenzako lazima utakuja kuupitia. Sawa?
Unasikia hata anasema atesu sijui, unasikia anasema ati nilifukuza nini mama yake mdogo.
Unafanya bibi ya bwana yako baba Esther apitie uchungu.
Sasa nitakuwa na mtoto na mama.
Nani anakulanga mayai na nini na nini yake na sanduku yake? Hata maiti ndiye inaendaga na sanduku.
Sema ukweli Bwana Nyaito.
Hai.
Bwana Nyaito tu ulikubali tu ukijua tu hii maneno yote.
Wacha kulia wewe. Sisi tulifanya ngoja. Tulifanya nini sasa?
Hebu ni achana na mimi.
Ukali ni ya nini?
Usinishike.
Ukali ni ya nini?
Ni aibu gani hii sasa?
Ndio maana kuna mbongo ukienda kwa mtu chunguza background yake vizuri.
Huyu alikuja kuharibu harusi yetu jana.
Na utaka kujua sababu ya yeye kutaka kukuoa haraka hivyo.
Si uliona vile alikuwa anaruka? Unaona tena anatufuata, anatupigia simu ati tukuje huko kwa Stano. Ni nini inaendelea sasa? Tena mimi naitwa hata sijamaliza hata masaa 24, sijamaliza 24 hours.
Nishaona harusi inapangwa na wiki moja mimi.
Naitwa hapa tena kwa mtandao hapa tu. Kuna ako na mimba yangu na yeye jana ndiye alikuwa anasema harusi haiwezi endelea. Na si nilimaliza?
Haitaendelea juu kitu ya kwanza ni wewe sikiza mzee.
Si nilimaliza? Sikumaliza jana.
Kitu ya kwanza ni mimi kufuruga hiyo harusi. Ulitupa mama yangu. Sasa yako kwa street.
Sasa sikia.
Analala kwa godoro ndogo ndogo.
Sikia.
Tukiwa na yeye.
Nilifukuza mama yako, niko na mimba yako. Kwani mimi ni inzi ya kuuma hapa, inauma hapa?
Sasa baba yangu hanitaki. Mimi nilifukuzwa na baba yangu, sikiza.
Nikuwe na wewe niwe na mimba, niwe na mama yako tena ati nilikuwa na yeye kwa nyumba.
Nyaito ukaniruka, ukanionyesha mimi ni kitu bure.
Hata wa sasa kama ulikuwa unauliza huyu, mimi sasa wache geuke nikuulize.
Utaongea ama nitaongea?
Ningekuwa na wewe uwe na mimba yangu na niwe na mama yako. Kwani huyu ni mtu aina gani?
Ni akili hukutumia vizuri.
Akili. Akili. Mama nitakuwa na mama tena nichukue mtoto namna gani?
Wanda, wewe akili yako ndio hukutumia vizuri.
Hai. Hata hao viewers wakiangalia ama nini nini media wakiangalia hata wakichachi hiyo kitu. Ati baba na mtoto. Mimi baba na mtoto aje? Huyu mama yako mdogo huyu, hata niliona mama yako mwenye kukusaa kabisa. Niliona kwa mtandao alienda akafuruga huyu mzee tena akafuruga na mzee akatupa nje. Na wewe sasa ndiye anaanza kukutembeza kwa barabara. Ndiye anakutuma ukuje kuniharibia harusi yangu ati huko na mimba yangu. Hiyo ni nini?
Bwana Nyaito. Bwana Nyaito, please.
Watu hata wananitafuta maneno. Kitu ndio hata nilikuwa nimesahau. Huyu mama yake naye ilikuwa ni mtu ya kusunguka.
Umenifanya mpaka baba Esther hataki kuniona. Mimi nitakuwa mgeni wa nani?
Wewe wacha mambo mingi. Sisi tulimaliza harusi.
Inakuanga tu kawaida yako kama ulikuwa na Sue.
Unajua labda unaona ule alikuwa bwana yako ndiye anatumana hao watu, ule former ndiye anatuma sasa usifanye harusi kwa sababu anajua uzuri ile ulikuwa unamfanyia ndiye ana regret. Na umemwacha na ulimwambia.
Najuta.
Huko mkana? Si ulimkana?
Nilijikuta kwa mguu yako kwa nini?
Hakuna, hakuna. Wewe wacha kulia. Unaona sasa unafanya eh? Bibi yangu analia hapa harusi. Sasa wewe uko na mimba yangu. Mama yako nilimfukuza. Kwani mimi ni inzi inaenda inaanguka huko, inaanguka kwa sahani ile, inaanguka kwa sahani hii. Utamu gani inasikia huko inakosa kusikia pande hii? Sasa mnakuja kunianika hapa kwa media, hata media watasema ati Nyaito ni nini nini. Ni vile ni ile sasa ile mali yangu niko nayo, mnaona nitachunga biharusi, ndio mama yako amekutuma, mama yako amekutuma.
Nyaito, wewe ni fisi.
Na mimi najua ameenda amedunga vijiti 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 kwa baba yako, na baba yako mimi naona kama kuna dalili akuje kuniita hapa kwa media ati nimeweka mtoto yake mimba. Naye aliniweka hapa kwa mitandao ananiharibia chini ati nimechukua bibi. Na huyu bibi ndiye alijileta peke yake. Si nilimuona kwa mtandao bibi amerudi huko na akamfukuza na mizigo yote.
Hukuwa unajua ni bibi ya wenyewe.
Ai.
Hukuwa unajua kama Sue alikuwa bibi ya wenyewe.
Sasa mtu anakuja na kuomba marashi, si unampatia halale?
Saa hii ndio unakuja kujifanya hapa.
Sasa mimi ni mtu nilichange, nikasema sasa mimi tuoane ndio nikae kwa boma yangu sitaki, na ndio naona wako na wivu wanakuja kuharibu. Unaona? Wanaharibu.
Nyaito, hii mimba nilipata ni yako.
Wapi?
Wacha kuwekelea, wacha kuruka.
Siwezi kuwa na wewe niwe na mama yako, ngumu. Hata ule mtu atafikiria hiyo, kwani atafikiria aje? Eh? Niwe na mama yako ndio niko naye kwa nyumba, na wewe ati niko na mimba yako.
Hii mimba nilikata wakati tulikuwa tuna celebrate kwa nyumba tukiwa na wewe.
Wapi? Kwa nani?
Wakati nilikuita kwa nyumba nikakwambia ukuje to have fun kwa nyumba, kumbe ulikuwa na intentions zako.
Mimi kazini Matthew alinituma kwa sababu alikuwa afanya harusi na wewe. Sasa vile nikarudi ikasambaratishwa. Na tayari Mali ilikuwa sasa ile mali alikuwa amekujengea. Ndio nilikuwa nakuja kukusainia document. Sababu alinituma nikusainie kila kitu. Juu alikuwa ng'ambo. Hata media wakiangalia wanajua tu Nyaito alikuwa na sign document na akatoka. Eh? Nyumba gani?
Nyumba ndio
Boma yangu.
Nyumba gani?
ulikuja Nyaito.
Wapi? Kwako.
Kwa nyumba ndio ulikuja.
Kwako.
Na ukaniambia ati Matthew ndio amekutuma.
Mimi kwako, mimi najua kwako ni wapi. Najua kwako ni wapi. Mimi sijui. Mimi sasa vile ulitumwa jana ukuje kuvuruga harusi yangu.
Wewe ni fisi. Nyaito, wewe ni fisi.
Sio ulitumwa ukakuja kuvuruga. Mama yako ndio huyo, mama wa kambo ndio huyo pup, na mama wa kambo ni wabaya zaidi. Kwanza ndio wanaharibu boma za watu. Hata huyu ameharibu boma ya baba yako na mama yako yuko huko na amegonganisha mpaka boma isimame.
Kazi yako tu ni kujua ubaya wa mama. Kwani hujuangi ubaya wa wanaume?
Nani?
Na wewe ni mwanaume baba mkubwa hadi hauna adabu.
Na huyu mzee nasema rafiki yangu Pastor Matthew sio rafiki yangu, si ni mzee?
Mtoto kama huyu mi sijui sasa nitakuwa mgeni wa nani.
Eh? Hapana, hapana, wacha mambo mingi. Ile kitu iko wewe, mimi ni bwana yako, mimi ni bwana yako, bwana ule wa kitambo, si tuliagana umemwachana na wewe tumefanya harusi.
Watoto wangu watateseka. Bwanangu hataki kuniona ni juu yako.
Si hata yeye aliona.
Wewe mwenyewe ndio ulifanya.
Akaruka ruka na nikamkataza.
Wewe mwenyewe ndio ulifanya. Nikijua nimepata bwana, kumbe naingia tu kwa shimo.
Mimi niko majukumu yako yote si ulisikia niliapa. Niliapa nikasema nitakuchunga kama mtu yangu roho ndani wa ndani kabisa. Eh? Hukuona nikiapa pastor akiuliza. Sasa ni wale watu wametafutwa wakuje kuharibu uhusiano na ule mzee wako ule ex. Si hata ulimwambia we nilikuweka ex.
Yote nilikuwa naongea juu yako.
Eh?
Nilikuwa naongea tu juu yako.
Sasa hao ndio wanatumia wakuje waharibu uhusiano yangu na wewe.
Nyaito, sasa utakataa.
Takata.
Utaona ni vizuri unafanya, lakini najua wewe utakosana na Matthew.
Gani? Mimi Matthew sitakosana na
Nimeishi kumwekelea hii mimba ni yake.
nani?
Nimeishi kumwambia hii mimba ni yake. Ndio ati nikufiche wewe. Ndio ati nikufiche.
Ati ilikuwa yake unaficha sasa unakuja kwangu. Ama sikuelewi?
Hiyo mimba nilikuwa nasema ni ya Matthew.
Alafu inakuja inakuwa yangu aje?
Ndio nikufiche juu wewe ni rafiki yake, sikuwa nataka kuharibia sifa zako kwake.
Ai. Unaweza kusema ni ya Matthew tena ugeuke useme ni yangu.
Sikuwa nataka kuharibia sifa.
Si unasikia? Unasikia? Unasikia?
Sikia kazi yako wewe ni kuenda tabia mbaya unasema ufichwe.
Yeye ni kubadilisha. Huyu ni kubadilisha.
Mzee hadi hana mwelekeo.
Unasikia?
Unaongea mambo ya Sue. Mara sijui mbona uongelelei wazee hapa, unaongelelea wamama. Alikuwa bibia wenyewe.
Wamama tunafanya business nao vizuri.
Huyo ni mtoto mdogo.
Hata huyu Sue naye ni kutumwa, alikuwa anatumwa.
Haufanyangi business na wanaume.
Ndio ni.
Sasa ndio imekuwa alikuwa anatumwa.
Nyaito.
Lakini hii kanisa
Nyaito.
Sasa hii ndio alikuwa imesemekana alikuwa anatumwa, si ndio?
mimi na Matthew tunafuatwa haki ya Mungu. Tunafuatwa Mungu moja.
Mnafuatwa na nani?
Sasa ni nini mnatuandama?
Mnafuatwa kwa ubaya gani na kwa uzuri gani?
Kama mimi sasa mnaniandama akinifanyisha harusi. Mlimwambia oh sijui nini nini.
I wish I knew.
Eh?
Nyaito, I wish I knew.
Hiyo unajua palipo mazuri haikosi kutokea mabaya, na ndio hii unaona.
Hivyo venye ulifanya nikafukuzwa kwangu, Nyaito.
Hii ni mipango.
Hivyo venye ulifanya nikafukuzwa kwangu, ndivyo pia utapoteza kwako.
Nani alikufukuza? Wapi? Mimi sijui harusi yako.
Ndivyo pia wewe utapoteza kwako.
Harusi yako na yeye vile mlikuwa mmepanga ikue, mimi sijui.
Ulifanya nifukuzwe kwangu.
Eh? Wewe ndio
Hii siri tulikuwa tumeiweka na wewe.
uliniita nikuje kuna ile maneno ulikuwa unaniita nikakuja kwa ofisi.
Hii siri tulikuwa tumesema tuweke na wewe. Acha kuongea mingi, acha kuongea mingi Nyaito.
Si nilikuja kwa ofisi? Sikuja kwa ofisi.
Unaongea unasema
Sikuja kwa ofisi. Unajua hapa hata hii ndio ulikuwa unaniitia.
hii siri tulikuwa tumeiweka mimi na wewe ati sitawahi ambia mtu. Na tulikuwa tumesema na wewe niambie Matthew ni yake.
Ati uko na mimba yangu. Mimi mara mimba ni ya Matthew, ukaficha ukasema ni yangu.
Ni wewe tulikuwa tumeongea na wewe na tukakubaliana na wewe hiyo kitu.
Unaficha useme ni yangu. Matthew hajui.
Tulikuwa tumekubaliana na wewe.
Kunaendaje? Sasa which is which now? Ni gani na gani sasa? Mimba ni ya nani na nani?
Sasa unaniruka.
Ni yangu, ni ya Matthew.
Sasa hizi unaniruka.
Si wewe umetaja vizuri sana.
Na we kabla harusi itangazwe, mbona huko umesema?
Unaruka.
Kabla.
Unangoja saa ya harusi yangu unakuja hapo na mimba zako.
Na wewe
Si
Hebu muulize.
kwani uko na akili ukienda kuolewa na wiki moja?
niko
Wiki moja ama hii ni kitu ilianza kitambo.
Nishaiona harusi ikipangwa na wiki moja haraka haraka ndio huyu akufiche na kuambia yeye ni mzuri sana na venye ni mtiifu na venye ni mwaminifu.
Hii mambo ilianza
Lakini uaminifu, hakuna uaminifu wako nayo.
kitambo. Kama singekuwa na uaminifu tungefanya harusi.
Huyu ni fisi. Wakati wa kwanza mimi niliona wewe ni mzuri.
Kama singekuwa na uaminifu hatungefanya harusi.
Na mkaungana na mam, na step mother wangu ati ndio mfanye kazi na yeye, kumbe ulienda kumtumia.
Tungefanya harusi. Huyo ndio bibi yangu. Mimi mambo yako sijui.
Ulienda kumtumia.
Mama yako kitu gani?
Ulienda kutumia Sue.
Sue kufanya nini? Kufagia hiyo nini kanisa?
Kujifurahisha nayo. Ulienda kujifurahisha na yeye.
Kufagia kanisa. Huyo hata sijui mambo.
Alafu pesa zote zenye alikuwa anaiba kwa Matthew alikuwa anakuletea. Saa hizi ndizo hizi unasherehekea nazo.
Kwani Matthew alikuwa anatumia wewe pesa.
Hizo zenye alikuwa nazo ni mimi nilikuwa nampea.
Kama ulikuwa unapewa pesa unampea, hiyo ni juu yako na yeye.
Kwa hivyo uliona umtupe juu sahii ana umuhimu.
Sawa? Na yeye hata sijui mambo yake nini nini nini.
Uliona umtupe juu sahii ana umuhimu. Hizo pesa ndizo hizi na lazima zikuwe na madhara.
Unaona hii harusi mnaharibu imekomaa.
Hakuna harusi na haribu. Na mimi bibi ya Nyaito, mimi sijakuharibia harusi na sijakuharibia ndoa.
Imekomaa. Ile kiapo tu, ile kiapo.
Ukitaka kurudia bwana yako mrudie, lakini jua ati mimi niko na mimba yake. Hii siri ilikuwa mimi na yeye.
Sasa atarudi huko.
Hii siri ilikuwa kati ya mimi na yeye. Ati niende niekelee Matthew mimba ni yake, lakini haikuwa yake.
Ile
Sasa hii nimechoka kuwekeleana.
kete wacha nikwambie.
Nimechoka juu sasa hii sina mtu ako nyuma yangu. Sina mtu ananishikilia, sina nyumba.
Sasa ngoja, unanilazimisha nikubali ate mimba ni nikubali mimba ni yangu, nikuchukue nikutengeneze, kwani wewe nakuunda kama miti mbao unaunganisha?
Hii mimba yako nimefanya nipitie haya yote.
Nyaito, Nyaito, hii ni aibu gani?
Ongea tu utaongea. Ongea tu utaongea.
Ni mbao unaenda kuunganisha unaniita.
Nyaito, hii ni aibu gani please?
Ongea tu vibaya.
Ngoja nimuulize, unajua ameniita makusudi, ameniita makusudi tukuje na wewe ati yako na maneno.
Ulikuwa unajua hii yote tu na unajifanya.
Na yeye jana uliona bila anaruka ruka. Uliona alitoka kwa kona gani? Eh? Alafu akaenda akaleta ex husband, ex husband kwako.
Na kwa nini ni harusi yetu alikuja na analeta ex ya nini? Hii maneno yote Nyaito unajua.
Anamlete mpaka huko ndio wakufurugu.
Muulize sababu ya mimi kuvunja harusi ilikuwa gani?
Hebu niulize alikuwa anaingililia wapi? Hiyo kanisa watu walikuwa wamejaa. Kwa nini yeye peke yake ndiye alikuja kuvuruga saa ya pete?
Unajua, wacha nikueleze. Ile kitu iko, mtu akikutakia mabaya, anaenda anakomboa watu wanakuja kukuharibu.
Si anaenda kwenye mlikuwa mnasainiana hizo vitu.
Ama wanakutegea kwa njia wanakupiga na anarudi nyuma, sio yeye. Wakishikwa watatambua ni yeye.
Nyaito usiniambie na usiniambie chochote.
Nakuambia ukweli. Nakuambia ukweli. Sasa
Kitambo tuanze kupanga harusi, mbona hukuniambia maneno kama hizi?
mimi harusi ni yetu tulifanya.
Unakuja hapa kunipaka matope.
Sasa
Achana na mimi.
iko nini? Unaona ile maneno unaniletea hapa wewe?
Hizi ni gani sasa?
Hii ni maneno gani unaniletea?
Na hii yote ni kitu unajua.
Mara su, mara sijui nini.
Unajifanya, unajifanya. Umebebewa akili na Matthew.
Nani? Matthew. Wachana na Matthew. Matthew ni kanisa tuko na yeye pamoja.
Basi mwende mkae huko kwa kanisa uoe makanisa.
Unaona? Mahali tulikuwa jana. Na ukaona wanakuja wanafuruga hata wanaharibu vitu nini nini, hata hiyo kanisa sijui iko namna gani. Sijui kesho, sijui kesho.
Utakosaje kujua na we ni mzee wa hiyo kanisa?
Sasa nikiwa na wewe sasa tulitoka huko vizuri.
Shinda kujifunika ngozi la kondoo.
Nitakuacha peke yako niende huko. Sasa kama ningekuacha peke yako akuje huko na hiyo upuzi yake ile ya jana. Si atakuumiza kama singekuwa.
Si ulikuwa unajua na unakataa kusema ukweli.
Najua nini? Hii ni watu walikombolewa.
Ni nini unashinda kufunika funika?
Watu wamekombolewa.
Yesi anasema ukweli, mbona wewe hutaki kusema ukweli?
Hai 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 hai. Wewe wasikufanye uwe na roho mbaya kwangu uanze kukasirika. Na maneno tayari tumemaliza kutengeneza.
Hakuna kitu ndaongea na wewe kama usemi ukweli. Vile Kate amesema uniambie ukweli.
Ukweli ndio nakuambia, hiyo mambo ya mimba, hiyo mambo ya mimba unasikia akisema ilikuwa ya Matthew na alikuwa anataka kuniwekelea.
Huyu mtoto kichwa yake ni mbaya.
Sijui. Hebu muulize.
Hizi tu ndio tabia sasa unataka niingie kwa mguu yako.
Muulize, muulize sababu ile nia yake ni kuharibu sisi ndoa yetu, anaharibu ndoa yetu. Wewe muulize.
Ushaonja tayari. Acha kuuliza kama ndivyo unataka uingililie kwa miguu yake.
Naitwa sitaki maneno yako na sikutaki mbele ya macho yangu.
Tayari ushamuonja.
Mimi
Usiniongeleshe.
sasa hii nini sasa? Hii ni mambo gani unaniletea hapa? Eh, ningoje hapo. Wewe wacha kulia. Nini? Ona, ona. Wachana na mambo ya watu. Wachana na mambo ya watu. Wachana na mambo ya watu. Hao ni watu wanatuletea maneno. Ona, harusi yetu iliendelea vizuri. Si tuliapa. Tuliapa. Wachana na mambo ya watu.
Wachana na mimi, wacha kunishika.
Hapana. Hapana.
Wachana na mimi kabisa, mimi sikutaki.
Wewe ni wangu. Hizi sasa si tulifanya harusi. Hao ni watu wametumwa, wamenunuliwa. Sasa unajua watu wakinunuliwa inakuanga hivyo. Wanaharibu nyumba za watu. Wivu. Juu wameona utakaa vizuri.
Mimi Sitaki Nyaito, mimi sitaki maneno yako.
Ona, ona, ona.
Sitaki mambo yako Nyaito.
Wacha mambo mingi. Wacha mambo, wacha tuongee. Wacha tuongee hapa.
Sasa hii ni aibu gani Nyaito?
Tuko hapa, tuko hapa. Mimi wacha mambo ya aibu. Wacha mambo ya aibu. Vitina haikosangi mahali iko mazuri. Mimi nimefanya mazuri ni vile wanakuona sasa hivi. Ukija kuvaa ukitoa hii neti, ukishia kutoa uvae vizuri ni wivu. Eh? Unaona wamepitia huko kando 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 kando.
Wivu saa yenye unaingia kwa shimo. Umenibomoa, umebomoa nyumba yangu Nyaito.
Sano, mi naharibiwa harusi yangu, nimepata bibi, mi sikuwa na bibi.
Mpaka baba Esther hataki kuniona.
Baba Esther alikuwa ameshindwa, sasa amekuja naye kuharibu na juu ameona nimemjenga vizuri. Mi nimeshindwa.
Nitaanzia wapi? Nitamalizia wapi?
Wacha kulia, wacha kulia. Hapana, hapana, wacha, wacha, wacha. Wacha, we ni wangu, wacha. Wacha mambo mingi. Harusi ni yetu. Harusi ni yetu. Wacha. Wacha kulia. Wacha turudi. Twende tu. Twende tu, wacha mambo mingi. Ama
Siendi na wewe. Achana na mimi kabisa.
Sasa niende peke yangu. Na mimi siendi kwa huyu mtu anakaa huko. Unaona vile anakaa pale? Siendi huko. Mtu akuniharibia harusi. Sano, sirudi huko. Tuende nyumbani, wachana na hao. Wachana na huyu mtu akae huko. Wacha ashinde huko peke yake.
Enda mkae na yeye.
Nani?
Enda muongelelee mambo ya mimba.
Sio bibi yangu huyo. Huyu si bibi yangu. Wewe ndio bibi yangu.
Alitoa wapi mimba?
Nani? Mimba unasikia anasema nini? Mimba ilikuwa ni ya Matthew. Sasa alikuwa anakuja kugeuza Matthew asijue.
Si wewe na Matthew ni kitu moja.
Matthew mimi, Matthew ni pastor.
Matthew, wewe na Matthew ni kitu moja.
Mimi ni chairman ya kanisa. Matthew ni nini, pastor wa kanisa.
Juu sasa mimi nyumba yangu imebomoka.
Sasa ile biashara wanafanya
Mimi nitaenda wapi? Juu wewe utaenda umuoe. Mimi nitaenda wapi?
nyumba gani tena?
Rudi pale muongelelee mimba.
Nani? Mimba gani?
Hebu achana na mimi.
Mimi sina mtu na mimba huko.
Mimi naenda kwa bwanangu saa hii.
Ya?
Achana na mimi.
Nyaito nikae hivyo.
Hebu enda ukae pale muongee na Cate kuhusu mimba.
Na vile nimetumia pesa kufanya harusi na wewe. Eh? Hiyo pesa yote.
Mbona hukusema ukweli?
Si nilikueleza? Si nilieleza? Kwani naweza Hii hapana.
Hapa nakuja kulialia hapa.
Hiyo maneno mimi naharibiwa harusi. Unaona? Harusi kama imeharibika, hakuna nchi nyingine ile tutafanya. Sisi ni kuendelea na harusi yetu kama wanataka kuharibu.
Enda mpangishe harusi na Cate.
Nani?
Achana na maisha yangu.
Kwa hivyo
Nimesema uende upangishe harusi na Cate na mamimba zenu huko.
mimi siendi huko.
Kama hiyo ni tabia ya mzee kama wewe.
Mimi siendi huko. Mimi siendi huko. Na sina tabia, sina tabia, sina tabia ati niko na Cate.
Na si uende huko kama hutaki kuenda huko.
Ulisikia anasema aje?
Yeye mwenyewe amesemaje?
Ate yeye anasema ate niko na mama yake, niko na yeye.
Ako na kichwa mbaya?
Kwani mimi ni umbwa?
Si mzee mwenye hana akili.
Nani?
Hizo ni tabia gani?
Mimi? Mimi ni mtu wako na akili. Sasa kitambo tu nini tukue na wewe? Ushawahi kuniona na ubaya?
Mimi sitaki mambo yako. Sitaki mambo yako.
Hey.
Director Cut. Mwambie subscribe, wa like, comment and share widely. Hai. Wah! Inaitwa umbea moto moto. Nakuja na kilio, machozi na furaha. Tupatanane baadaye watu wangu. Wah.